Kwanza kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda sawa sawa. Takribani wiki mbili tatu kwa plans ambazo tulikuwa nazo, mambo yanaenda vile ambavyo tulitegemea yawe. Ya jana yamefanyika, tunamshukuru Mungu pia kwenye kila ambacho kilifanyika, lakini kupitia nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru mashabiki kwa wema na upendo ambao wameonyesha kwenye mchezo wa jana, kabla, wakati na baada ya mchezo. Ni ubinadamu mkubwa sana ambao wameufanya. Lakini kupitia hapa hapa nitumie nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki hawa ambao nimewapongeza, na naomba radhi kwa sababu ya changamoto ambayo waliipata jana kwenye mchezo kwa sababu ya kuchelewa wengine kuingia kiwanjani. Kama management tumelipokea kwa mtizamo chanya, tumeshaanza kulifanyia kazi kuanzia jana. Tunawaahidi kwenye kile ambacho walikiona kwenye mchezo uliopita wa jana dhidi ya Azam FC hakitojirudia. Ni maumivu makubwa, hasa mimi ambaye napambana kuhakikisha watu wanakuja kiwanjani alafu wafike wakutane na changamoto ambazo walizipata. So binafsi niliumia, na mimi ni mtu ambaye nilianza kuitizama ile mechi saa 10 na dakika 25 ndio nilianza kutizama. Kwa sababu nilikuwa nje nikijaribu kutafuta suluhu ya hawa watu wanaingiaje. Na mshukuru mlezi wetu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tulimuomba akatoa idhini, wale watu wakaingia kiwanjani wakaenda kuangalia. Kwa jana hatukuwa tunahitaji pesa zaidi, tulikuwa tunahitaji support ya watu, na kweli walijitokeza kwa wingi. Kwa nini wateseke kuingia kiwanjani? Kwa hiyo niombe radhi sana sana sana. Nafahamu nimepitia kwenye hizo incident, ukiwa kama mwanadamu wa kawaida, jambo mtu katoka nyumbani kwake, ametumia usafiri wake, anakwenda anatoa kiingilio chake kwa ajili ya kuitizama timu, alafu asipate hiyo access ya kutizama, inaumiza. Kwa hiyo niwaombe radhi, lakini niwapongeze kwa umoyo wa ushujaa, kwa uvumilivu. Watu waliendelea kusubiria mpaka pale ambapo mwongozo tuliutoa. Haitojitokeza, na sisi kama klabu tumepokea ni changamoto, tumeshaanza kuifanyia kazi kuanzia jana. Tunaahidi kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Coastal na michezo mingine ambayo bado tutakuwa tunacheza hapa nyumbani, hali hiyo haitojitokeza tena. No, sio swala la kuathirika hapa ni swala la humanity, ubinadamu ndio unaozungumza. Yaani sisi ingekuwa labda tu ni bana sio amekosa basi bana simechelewa nini, lakini no. Yaani wale ni watu ambao wameinvest kila kitu chao kuja kutusupport. Kwa hiyo kwa maana ya kuathirika, hatukuathirika chochote, lakini tunavaa ule uhusika wa namna ambavyo kama wanadamu wamejisikia kwenye ile incident ambayo imejitokeza jana. Hakuna kingine zaidi ya hapo. Ya, wakati juzi niko kwenye press conference kuelekea kwenye mchezo wa jana dhidi ya Azam FC, niliulizwa swali hilo hilo, sijui na nani, sikumbuki ni mwandishi gani aliniuliza juu ya mnapambanaje kubakia kwenye ligi. Nikamwambia timu yetu kwa uwekezaji ambao upo, kwa aina ya viongozi waliopo, hatupambani kuibakiza timu kunako ligi kuu. Sisi tunapambana tumalize kwenye nafasi nzuri kulingana na ukubwa na ukongwe ambao tuliko nao. Sasa haya hayatakiwi kuishia tu kuwa maneno, ni kwamba benchi la ufundi ndio wanatakiwa waendelee kupambana, players wanatakiwa waendelee kupambana, management vivyo hivyo kuhakikisha haya ambayo yamezungumzwa, haya ambayo tunayatamani basi yanatokea. Kwa hiyo mimi niseme malengo yetu kwa sasa ni kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ya tuliopo kunako msimamo. Jana wakati kibao kinanyanyuka, Kaseke anaingia, wako pia baadhi ya watu kwa mitizamo yao na namna ambavyo wanafikiria, sasa hivi Kaseke, lakini mwalimu alikuwa anajua kwa nini anamuingiza. Baadaye sasa hizi tunazungumza hapa ni kutokana na first touch ya Deus. So wakati mwingine sisi wa Tanzania tuna hayo maisha ya kuchukuliana poa, ya kulazimishana kustaafishana na vitu vingine kama hivyo. Lakini Kaseke bado ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri, work rate yake kiwanjani bado ni kubwa. Ndio maana Minziro akasema huyu mchezaji bado namhitaji aje aniongezee kitu. Hawa wachache ambao wana hiyo mitizamo hasi sisi hatudili nao. Tunadili nao wengi ambao wanaamini kwenye klabu yetu, wanaamini nini ambacho tunakifanya ili tusonge mbele.